E bwana, hii ni Baigeze TV na hapa tupo kuzungumza michezo. Mimi ni Amani Poshe, huyu nitakuwa na Oscar Evodius. Oscar Evodius, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uzima upo?
Uzima ni mwingi, Mungu anajalia, heri ipo.
E bwana, mpaka sasa usajili wa Young Africans kwa upande wako unaongeleaje?
Yanga mi naona wanafanya maongezo au maboresho ya kikosi chao kuelekea msimu ujao wa mashindano 2024-25 chini ya Miguel Gamondi. Miongoni mwa timu ambazo tunaweza tukasema kwamba kwenye ligi kuu hazihitaji maingizo ya wachezaji wengi sana, sababu tayari wana squad ambayo iko vizuri na ina deliver kitu bora ndani ya uwanja. Wamefanya maongezo ya baadhi ya wachezaji, Shadrack Boka kwenye eneo la beki wa pembeni, lakini pia unaweza ukasema huyu ni anaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Tunaweza tukazungumza wale wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, Prince Dube, Clatous Chota Chama. Unaona ni aina ya wachezaji ambao moja kwa moja wanaingia ndani ya kikosi cha Young Africans na Miguel Gamondi atakuwa na ulazima wa kuwatumia, kiacha kina Aziz Andabwile, lakini pia pamoja na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa wa ligi ya ndani.
E bwana, kwenye upande wa kiungo wachezaji wengi au wachezaji mbalimbali katika klabu ya Yanga wamesajiliwa. Hapa tunamzungumzia Azizi Andabwile na pia tunamzungumzia Clatous Chota Chama, lakini mimi nataka nije kwa hapa kwa Clatous Chota Chama kwa upande wa kiungo cha ushambuliaji, ambapo katika eneo hilo yupo Pacome Zouzoua na yupo Aziz Ki. Combination ya hawa wachezaji, je, itakliki kwa wakati mmoja, yani kucheza kwa pamoja wote watatu?
Inawezekana kocha akawatumia wote watatu au akatumia mchezaji mmoja, na kama atatumia mchezaji mmoja, kama atatumia wote, kuna uwezekano akatumia wote wawili au akamtumia mchezaji mmoja. Kwa kama atatumia wote wawili, basi itabidi Young Africans ibadilike kwenye eneo la wale viungo wawili wa chini, kwa maana ya Lydia Ucho na Mudathir Yahya. Tunaweza tukashuhudia Mudathiri akikaa chini tena na kucheza kwenye eneo la chini zaidi pale ambapo Aucho labda hatoanza au akaanza Aucho na Mudathiri asitumike. Clatous Chota Chama akacheza, Max Nzengeli akacheza, lakini pia Pacome Zouzoua akacheza na Clatous Chota Chama akacheza, sababu Prince Dube naona ndio atakuwa chaguo la kwanza kwenye eneo la mwisho la Young Africans kwa msimu ujao. Kwa hiyo ingizo la Clatous Chota Chama unaona lina athari chanya, lakini pia lina athari hasi kwa upande wa Mudathir Yahya, lakini pia ni athari chanya kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa msimu uliopita amechangia zaidi ya magoli 12 ukiunganisha assist pamoja na pasi ambazo ukiunganisha assist kwa maana ya pasi ambazo alipiga na magoli ambayo alifunga.
Tumalizie na hapa, ni ipi combination bora kwa upande wa Young African ambayo Miguel Gamondi anaweza kaenda nayo?
Mi nahisi combination ambayo alimaliza kwa msimu uliopita ndio inaweza ikawa combination nzuri zaidi kwa sababu iliwalipa Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki. Ni mchezaji mzuri Clatous Chota Chama, ila kwa msimu ujao nategemea kuona akiingia taratibu kwenye kikosi cha Yanga.
Nipende nikushukuru sana bwana. Hii ni Baigeze TV.